Unajua Chama, sisemi Chama, lakini watu wa aina ya kina Chama kwamba wewe umepata heshima kufuatana na pale ulipo Simba walipokuchukua. Na alafu sasa mpira hachezi peke yake, yeye anakuwa mzuri baada ya kuwa na watu wanafanya naye kazi. Sasa akijiona yeye ndio bora sana, au mimi nasema hata viongozi wanapomfikia mtu kumbembeleza sana sana, nafikiri wanafanya makosa. Yeye Chama kwanza alikuwa na ajitambue kwamba bila kuwa na wenziwe hawezi kufanya vizuri, hawezi watu kumuona vizuri, na alikuwa na watu wengine, mbona hawajamuona vizuri kama alivyokuwa labda sasa hivi. Sasa ni swala tu kwamba watu wanashindwa kujitambua. Mpira bwana unachezwa si tofauti na riadha au tofauti na mchezo wa ngumi, bali mnakuwa one against one, lakini hata kwenye mpira lazima mtimie watu 11, na wale 11 kila mmoja afanye vizuri kwenye nafasi yake, ndio wewe unapatikana kuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri anaikosea Simba kama hawataki, wanashindwa kuelewana kwa kile kitu ambacho kilitakiwa kufanywa. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Kwa mtizamo wako kwamba kama inafika wakati kwa namna hii basi Simba iachane na Chama ama inakuwaje?
Tena ni wamwache, kwani wapo watu wapo. Watu wapo wengi tu, anaweza kapatikana mwingine zaidi yake yeye. Mbona sisi tulikuwepo tukicheza, imefika wakati na sisi tumeacha wenzetu wanachukua nafasi wanacheza. Sasa yeye kwanza ashukuru kwamba Simba imempa heshima mpaka watu wanamtambua sasa hivi, mpaka sasa hivi mwenyewe anaona yuko kwenye biashara vizuri, mtu anaweza mahali pengine kwenda, lakini sio sahihi sasa wao waking'ang'ania kumbembeleza au mpaka ifikie wamfungia. Wao wakiweza wamwachie, watapata mtu mwingine, wala haina shida. Mpira hauna huo, hauko hivyo.